Kumbukumbu zinaniambia ilikuwa ni Jumamosi. Kila mmoja alielekea uwanjani Temeke jijini Dar es Salaam, uwanja wa Uhuru. Ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 1961. Miaka 63 imekatika. Watanganyika wa kipindi hicho ilikuwa ni siku muhimu sana kwao hii, kushushwa kwa bendera ya Muingereza na kupandishwa kwa bendera ya Mtanganyika huru, bendera iliyoashiria kuacha kutawaliwa na sasa kujitawala wenyewe na kujitafutia maendeleo wenyewe. Kuanzia hapo mambo yakabadilika, sera mbalimbali zikaanzishwa. Mtanganyika baadaye akawa Mtanzania baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka 1964. Tanzania ikaanza kufuta ujinga, maradhi na umasikini. Hizo ndio zikawa ndoto za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa hili. Katika elimu, Tanzania ikaanza kufanya jitihada za makusudi za kusomesha watu wake, kuanzisha chuo kikuu cha Dar es Salaam, UDSM, na vyuo vingine vya kistadi, kiasi kwamba kufikia mwishoni mwa miaka ya 1970 ikatajwa kuwa mojawapo ya nchi zilizofuta ujinga kwa kiasi kikubwa duniani, huku UDSM ikitajwa kama mojawapo ya vitovu vya fikra za kimapinduzi barani Afrika. Kwenye umasikini na afya tukawa tunakuja taratibu. Vijiji vingi vya ujamaa vilikuwa havina vituo vya afya. Zana za kilimo zilikuwa duni, lakini tulipiga hatua mdogo mdogo kufikia maono. Na ndiyo maana leo nataka nikusimulie Tanzania tuliyopo baada ya miaka 63 ya uhuru. Naizungumzia Tanzania ya leo yenye watu zaidi ya milioni 60, lakini huduma zimefika kila kona, kila sehemu inafikika kirahisi. Tanzania ambayo mwaka 1961 na hata baada ya muungano wa mwaka 1964 ilikuwa na watu chini ya milioni 10, lakini bado huduma zilikuwa ngumu kupatikana kutokana na sababu kadha wa kadha. Miundombinu ya kuunganisha maeneo ya nchi ilikuwa ni changamoto, mawasiliano nayo yalikuwa shida. Naizungumzia Tanzania ambayo imezifikia ndoto za watu wengi kwa kutamani kuyaona live yale waliokuwa wakiyaona nchi za watu. Waliona treni za umeme, leo wanazipanda nchini mwao. Huduma zote za kijamii wanazipata kwa urahisi, huku mawasiliano yakiwa yameimarishwa kabisa kila kona ya nchi. Tunapoadhimisha miaka 63 ya uhuru, namkumbuka Mtanzania yule aliyetembea umbali mrefu kuitafuta huduma ya afya. Leo anaipata huduma ya afya kwenye kata yake bila wasiwasi. Miaka 63 ya uhuru inanikumbusha ya kuwa adui ujinga amemalizwa kikamilifu. Elimu sio gharama tena. Hakuna anayelipia elimu Tanzania mpaka sekondari, na bado mikopo ya elimu ya juu inawanufaisha wanafunzi wa elimu ya kati na ya juu. Makaburi ya mababu yanatikisika huko kwa furaha baada ya kusikia bado Tanzania ni nchi ya uchumi wa kati, ndoto waliodhani isingeweza kukamilika, lakini leo watoto wa Kitanzania wanawaheshimisha duniani. Habari za Tanzania masikini haipo tena, bali kila taifa linatamani kuja kufanya kazi na Tanzania. Haya yote hayakuja yenyewe, kuanzia kwenye diplomasia, uchumi, miundombinu na kila mradi wa kisekta kufanya vizuri. Haya yametengenezwa na kusimamiwa ipasavyo na viongozi wa nchi chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa sasa, Dr. Samia Suluhu Hassan. Rais Samia anachukua maua yake kwa sababu anazidi kuipigisha hatua Tanzania. Leo ameifungua nchi kimataifa na kuikuza kikamilifu diplomasia ya nchi. Amekuwa ni mtu wa vitendo zaidi kuliko kusema. Amekuwa akiyatafsiri maendeleo kwa vitendo kiasi cha majirani kukubali Tanzania inapiga hatua kuliko wao. Miaka 63 ya uhuru wa Tanzania inatupa matumaini ya kufika nchi ya ahadi chini yake. Heri ya miaka 63 ya uhuru wa Tanzania.